Shikamoo.
Marahaba, karibu mwanangu.
Asante.
Kidawa. We Kidawa. Sasa sio mwende huko mkakae we, mkae mpige stori, mnijie hapa mimi saa 7. Sitaki huo mtindo. Sawa eh? Haya.
Mke wangu, kwani Kidawa kamtoa wapi huyu? Yaani watoto wa siku hizi hawawezi kabisa kusalimia wakubwa.
Utaweza watoto wa siku hizi mume wangu. Yaani wakishakuwa kidogo tu wanaona kama wanamfikia kila mtu.
Heshima ya wapi hiyo?
Umesikia? Umesikia.
Kidawa! Kidawa! Kidawa!
Ni nani kamchukua? Ameongea maneno ambayo yamenyooka. Nataka mwanangu.
Wewe, kuna nini hapa?
Sio binti amekuja hapa anaongea maneno ambayo simuelewi kabisa. Yaani ananiambia sijui mtoto kapotea, sijui mwanangu yuko wapi, mwanangu yuko wapi, ongea nikuelewe.
Amepotea? Yaani inawezekana vipi? Inawezekana vipi apotee mtu mzima kama yule? Amekuwa mboso. Mke wangu, mimi nilikwambia toka asubuhi, huyu mtoto atakuwa akili hana huyu. Hivi inawezekana vipi mtu mzima kama yule apotee? Hem, twende kisimani huko. Twendeni. Tondokeni.
Nyosha.
Haiwezekani mguu wangu mbovu na nyie mnanipitisha hapa. Kwa nini? Mbona mmesimama?
Yaani hapa ndo mwanangu alipopotea.
Wewe. Huyu mtoto anatuona sisi watu wadogo, hatuna akili, umalaya tu. Hivi inawezekana vipi umekuja na mtu alafu amepotea wewe ukarudi mzima?
Kama muamini kule
Kule ndo alipo mwanangu ama?
Hebu twende, changanya makalio yenyewe sigande. Mguu wangu wenyewe mbovu, mnanizunguzisha, mnanizungusha. Na akili sawa kweli?
Viatu vya mwanangu hivi mume wangu, muangalia viatu vya mwanangu kabisa hivi mimi.
Sasa hapa ndo kuna nini?
Yeah. Mwanangu mimi uchungu, mimi tumbo la uchungu linaniuma mimi.
Sinyamaze basi mke wangu, mimi namuuliza unajifanya una uchungu.
Haya sawa ongea.
Komwe. Wewe, si uzungumze, naongea na wewe.
hapa
Kuna nini?
alitokea mtu ana minywele anatambalia mikono ndiye aliyemchukua Kidawa.
Hivi mke wangu wewe unamuelewa huyu? Hivi wewe mtoto wewe unanichukuliaje? Wewe unaniona mimi mtoto mdogo, na mimi Zuchu, na mimi kindergarten eh? Unaweza ukanifanya unachoweza eh? Huo unachokisema wewe ni uongo. Tena ni uongo mkubwa. Unajua kijiji hichi mimi nipo hapa miaka 40 iliyopita. Hakuna chochote kilichowahi kutokea. Sio masuala ya majini, Sijui mashetani, sijui kiwengo, hiyo uongo na mimi siwezi kukubali. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja mke wangu. Huyu anatufanya sisi watu wadogo. Sasa ili tusijidhalilishe, hem tuondoke. Chukua vitu tuondoke. Nenda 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 nenda.
Nampata wapi mimi mwanangu mimi jamani?
Tuondoke bwana.
Yaani mimi jamani, mimi mwanangu jamani mimi.
Wewe mke wangu, ukiwa na mtoto wa kike ni sawa na nyanya mbovu. Isipokuozea shambani basi itakuozea gengeni. Tuondoke. Toka.
Yaani mwanangu mimi jamani.
Ah, unajidondosha. Sasa kwa taarifa yako, huyo jini aliyomchukua mwanao ndio anakuja kukuchukua na wewe.
Wewe mume wangu usifanye hivyo, mimi nina uchungu mimi, wewe nina uchungu.
Yaani una kazi ya kuongea, achana na mimi na nakwambia mwanangu mwanangu utamtafuta wewe, na inawezekana wewe ndio kimchawi katika kijiji hiki.
Haya matatizo yote umeyataka wewe. Acha kuwa na tatizo lako wewe ni mbishi mke wangu. Uache kuwa mbishi, na nikikwambia unatoka jicho jicho la kutoka, muone komo lake muone.
Mwangalie kwanza, ni la kwangu mwanangu, utanitafutia wewe baba.
Kwani huna akili eh? Kumbe akili huna. We mama wewe akili huna kumbe mke wangu wewe.
Kwambia nimemaliza. Tumbo langu lenyewe hili nimebeba mwanangu miezi 9, miezi 9.
Na nitakupiga kama mwanao kisheti huyo. Unachukulia poa? Ah, unachukulia poa mimi?
Wewe una uchungu kuliko mimi, una uchungu kuliko mimi, usinichanganye na ukanipa talaka nitaondoka kwetu.
Hapo huu mguu wenyewe ungekuwa mzima mimi ningekuwa nakukimbiza. Wewe hata kama una uchungu basi sio kama hivyo. Unanitolea mimi. Siondoke mke wangu. Jua wewe tatizo lako wewe mwanao tu anakuzidi kiburi. Mtoto anazaa mtoto afana kuzidi kiburi. Wewe una akili kweli wewe? Yaani wewe mwanamke mimi nikizungumza nataka uzungumze na wewe nione sura yake kwa jeusi jeusi hilo. Hivi kumbe jicho na kutoka kama mwanao. Eh? Wewe.
Mwenyekiti, nyumbani kwangu kuna matatizo, amekuja sijui jini, sijui kiumbe gani cha ajabu ajabu kimemzuru mume wangu hadi amekufa. Mimi hata sielewi yani.
Jini. Kwa hiyo imekuwaje?
Kiumbe cha ajabu kimekuja kumzuru.
Tuondoke basi. Changanya nye hiyo.
Shemeji, kuna kitu nataka nikwambie kuhusiana na Kidawa. Leo asubuhi wakati tunaenda kisimani, tumekutana na kiumbe cha ajabu, kimemchukua Kidawa, tujui kimempeleka wapi. Na mpaka saa hizi ninavyokuambia hatujui yuko wapi.
Shemeji, unajua mimi sikuelewi. Hem, nyoosha maelezo. Shemeji, Kidawa wangu huyu huyu au mwingine?
Huyo huyo shemeji yangu. Na sijui rafiki yangu yupo kwenye hali gani huko. Na mpaka saa hizi hatujui yupo wapi.
Hichi kitu kinawezekana vipi?
Sidhani kama ni mtu wa kawaida. Maana yani sijui, yani haeleweki alivyo, yani jini sio jini, kibwengo sio kibwengo, yani kifupi hicho kina minywele, yani nakwambia kinatisha tisha. Sijui uko alipo rafiki yangu kama yupo salama, yani hata sijui, yani naogopa.
Hem, ngoja.
Nenda kaangalie.
Yaani mimi niende kuangalia pale. Sasa mimi na wewe nani mwenyekiti hapa? Haya.
Kwa hiyo yani mimi ndio napaswa kufunua mwili.
Sasa mume wangu. Sasa wewe si ndo mwenyekiti, lakini mfunue tu huyo. Nini?
Nasikia kujamajama.
Mume wangu jamani, mume wangu mimi.
Nini? Mbona unaniangalia?
Mume wangu.
Nikuulize wewe. Haya, wewe si mtoto wa kiume wewe.
Mume wangu jamani, mume wangu.
Kulikoni kwanza kuangalia kama hivi?
Wewe? Kwani kimemkuta nini huyu?
Mwenyekiti, kama nilivyokuambia mimi, kiumbe cha ajabu, hata sijui kiumbe gani, sijui jini, sijui pepo, ndo limemzuru mume wangu.
Mbona kama kagongwa na greda? Hili jambo kumbe liko serious. Inabidi tusilifungie macho. Mimi nitapiga simu polisi.
Ina maana na mwanangu pia itakuwa hivi.
Nini? Acha masuala yako ya kijingajinga. Mbona unaongea mambo ya kike sasa? Ndio tatizo la wanawake kuja sehemu ya wanaume. Hem, tuondoke, toka hapa. Twende, unaniangalia nini? Si twende au? Wewe, chukua mzigo wako peleka ndani.
Mimi unaniachaje peke yangu jamani?
Wewe unataka nikuache na nani? Wewe vipi wewe? Twende. Tuondoke bwana wewe.
Amekufa.
Amekufaje yani? Kwa hiyo imekuwaje? Nini? Sawa, lakini hayupo, ametoka, akirudi nitamwambia. Eh. Sawa.
Yaani mke wangu bila hata kupoteza muda, hebu fanya mpango nipe chochote nile bwana. Yaani nasikia njaa. Yaani mke wangu hii kuni ni nzito mpaka shingo inauliza nikate nsikate. Kulikoni mke wangu? Mbona sura yako imekaa kama vile umetumia message kuanzia leo mimi na wewe basi? Kulikoni?
Huko kijiji cha Chimbaunye kuna shida imetokea. Kakako amefariki.
We, kakangu amefariki.
Nasikia kuna kiumbe cha ajabu kimeibuka huko kinaua watu, sijui ni jini, sijui ni mdudu gani, mimi hata sielewi.
Kiru, Yesu na Maria. Yaani kakangu mimi amekufa. Kuna kiumbe kinaua watu. We bwana wewe. Mke wangu, nataka kuzimia. Nidondokee wapi? Mke wangu, niangukie wapi? Nionyeshe basi. Ni hapa. Jamani, jamani, jamani. Jamani. Tulia bwana wewe. Mtu analia. Mimi nalia nataka nitoe uchungu. Unataka
Muda wa kulia.
Sawa, najua sio muda wa kulia. Sasa tulia basi nilie. Sasa nisipolia majirani wakijua kama mimi nimefiwa, afu silii itakuwaje?
Ni muda wa kulia kusolve tatizo.
Tulia kwanza. Mimi na uchungu.
Ni muda wa kufikiria tunafanyaje kusolve tatizo.
Kwanza tunafanyaje? Sasa mke wangu, hapa nilipo nipo Kabeni gani? Acha mimi niende nikapambane. Nitahakikisha nakuja hapa nikiwa nimeshamuua hicho kiumbe ambacho kimemuua kaka yangu.
Sawa, lakini kuwa makini.
Sasa niwe makini na nini bwana? Mimi ni koplo, mimi ni sergeant, mimi ni luteni, mimi ni meja konta, mimi ni Haji Manara, mimi ni zaidi ya Juma Lokole. Kwa hiyo sasa wewe niombee tu, sawa? Njia wapi?
Ngoja kwanza. Kwa nini mkataa leo?
Ndiyo, mimi ni Mwakatobe.
Sasa kama wewe Makatabe, sema hivi, mwenza wacho nini?
We Zuchu nini we? Unajikaza, unajilegeza eh? Unataka wachawi wakufinye, utafinywa na wanakijiji wa Himaya.